Jeshi la polisi nchini limewahakikishia ulinzi wa kutosha mashabiki watakaojitokeza viwanjani kushuhudia mashindano ya soka ya Ndondo Cup yatakayoanza rasmi Juni 17 jijini Dar es Salaam. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Philip Karangi amesema jeshi la polisi litahakikisha kuna kuwa na ulinzi kwa kipindi chote ambacho mashindano hayo yatafanyika kutokana na umuhimu wake kwa jamii. Mkurugenzi wa mashindano hayo Shafii Dauda
Katika masuala ya ulinzi na usalama, makundi ya vijana, makundi ya bodaboda, makundi ya wazee, kila kundi katika jamii katika nafasi yake linahitaji lishiriki moja kwa moja katika shughuli za ulinzi na usalama. Tulipopata mwaliko wa kushiriki katika mashindano ya Ndondo Cup, kwa kweli tulifarijika sana, kwa sababu mashindano haya yanahusisha vijana. Kama mnavyofahamu, vijana ndio kundi muhimu kabisa katika jamii.
amelishukuru jeshi la polisi kwa ushirikiano inaotoa kwa mashindano hayo.
Faraja niseme ya kamati ya mashindano ya Ndondo Cup kwa kupata hii partnership na Jeshi la Polisi Tanzania. Tunaamini kabisa kama ambavyo mkuu ameelezea, mwaka huu tutapata shindano zuri ambalo litakuwa halina bughudha za hapa na pale. Na unajua watu wengi sana ile perception ya Ndondo Cup inapokuja kwa haraka wanajua ni mashindano ambayo mara nyingi yanakuwa na vurugu, lakini kwa wale ambao wamepata fursa ya kushuhudia mashindano haya tangia yalipoanzishwa miaka 4 iliyopita, Ndondo Cup sio sehemu ya vurugu, na ile dhana nafikiri haipo tena.